Kuwai wala tutumai
Wewe
kweli ndiye
atusichai.
atupumzishaye.
Imbeni malaika sifa za Bwana Yesu kweli
Dhambi pia na hatia
Amen.
ametuchukulia. Twendeni na amani hata kwake mbinguni.
Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu Baba tena jioni leo ambaye ametupa neema kuweza kukutana kwa ajili ya ibada jioni leo. Tu katika siku ya mwisho ya ibada kwa mwezi wa 4, tunatarajia siku ya Jumapili tuweze kuanza rasmi mwezi mpya ambao ni mwezi wa 5, na tunajua kwamba Mungu ana makusudi mema. Tunapomaliza mwezi wa 4, ilimpendeza Roho Mtakatifu, just background music. Naomba background music, sitaki wimbo. Ilimpendeza Roho Mtakatifu tujifunze kuhusu nguvu ya imani, na tunapoingia katika mwezi wa 5 tutaingia katika somo jipya kwa kadri Roho Mtakatifu atakapokuwa ametuongoza. Tegemea usiku wa leo tutoe somo la mwezi wa 5. Na ninaomba kabla hatujaenda sana kwa ajili ya somo la jioni leo, ambao kwa neema na uongozi wa Roho wa Kristo limepewa jina kushirikisha imani yetu watu wengine. Kushirikisha imani yetu watu wengine. Napenda katika huduma hii, kama mtu unakaa katika huduma, naomba unaandika tafadhali, ni kitu cha msingi sana. Nisingependa kuwa na watu ambao sio wanafunzi, ni watu wapitaji. Hiyo sio huduma. Na kama unaona kwamba ni ngumu, nzuri ukaamua kutokwenda na huduma hiyo. Lakini kama una tabia, jenga tabia hiyo na utajenga kwa watu wengine pia, itawasaidia. Jifunze kuandika. Jifunze kuandika. Hii ni darasa la wanafunzi, na siku zote Mungu anapoongea unajifunza kuwa unaandika. Ni discipline ambayo unatakiwa kuijenga katika jina la Yesu. Kwa hiyo kabla sijaenda mbali, naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena jioni leo. Wewe ni Alfa na Omega, ni Mungu usiyebadilika. Usiku hata mchana unatenda mambo makuu.
Hujawahi kutuacha, hujawahi kutukimbia, kila siku umekuwa karibu nasi. Hata tulipochoka na kukata tamaa, bado ulikuwa pamoja nasi. Tazama sasa tunasogea mbele zako katika ibada hii ambapo Bwana umeandaa meza pia mbele yetu. Tunaomba Mungu wetu kapate kutuongoza kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kile ambacho tunakujifunza Baba kikaweze kuleta matunda yenye utukufu kwa ajili ya watu wako. Ukatuponye Mungu, ukanene katikati yetu. Yesu Kristo mwana wa Mungu kajidhihirishe na kujithibitisha kwamba wewe ni Bwana wa mabwana, ushindwi na hujawahi kushindwa. Karibu Roho Mtakatifu, kiongozi wa kanisa, ongea nasi jioni leo katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa somo la jioni leo linaitwa kushirikisha watu wengine imani yetu. Na neno imani ni kama neno kimbia, kama neno tembea, kama neno cheka, kwamba ni kitendo. Ndio maana mtumishi wa Mungu Yakobo katika kitabu cha Waraka wa Yakobo wa kwanza sura ya 22, lakini pia ukiangalia waraka ya Yakobo ile sura ya pili mstari wa 21 22, anasema imani bila matendo imekufa. Kwa imani ni kitendo. Na kama imani ni kitendo, maana yake kwamba ni kuchukua hatua. Kwa imani sio kama neno ambalo limetulia peke yake, bali ni neno la kuchukuliwa hatua. Bila hivyo imani yetu inakuwa ni kama makapi, haina maana, inakuwa ni neno limekaa, ni kama litembo likubwa lisilokuwa na kitu. Lakini inabidi imani iwe na matendo. Na matendo ya imani ni kwa hatua ya kuweza kusikia sauti ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuwashirikisha wengine imani yetu. Watu wengi wanaogopa sana kushirikisha watu wengine imani zao kwa sababu wanaogopa kuwa kuchekwa, wanaogopa kuaibika. Lakini Bwana Yesu alisema wazi kwamba atakayenikiri mbele za watu nami nitamkiri mbele za Baba yangu, na atakayeshindwa kunikiri mbele za watu nami nitashindwa kumkiri mbele za Baba yangu. Kwa swala la kushirikishana imani ni jambo ambalo inabidi ulifanye maadamu umekuwa Mkristo, ili kwamba yumkini tutakapokuwa tumeonekana mbele za Mungu siku ya mwisho, Bwana Yesu pia akaweze kutukiri mbele za Babaye. Leo tunajifunza juu ya kushirikisha wengine imani. Ni kwa nini tunawashirikisha wengine imani? Ni kwa sababu ni agizo la Bwana Yesu. Kitabu cha Mathayo ile sura 28 ule mstari wa 18 na 19, Bwana Yesu anasema, Yesu akaja kwao, akanena nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mstari wa 19, basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru nyinyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa Yesu Kristo alipokuwa anaondoka katika siku ya mwisho, alipoonekana katika uso wa nchi kama kiongozi mkuu wa kanisa la Kikristo, aliagiza wanafunzi wake kwamba twende ulimwenguni kote, kwa sababu tumepewa mamlaka kinyume cha shetani, tumepewa dhamana kubwa, twende ulimwenguni kote tukahubiri Injili kwa kila kiumbe. Ni kitu cha ajabu kwa nini Biblia inaongea habari ya kwenda kuhubiri kiinjili kwa kila kiumbe, lakini mstari unasema mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Watu ambao hawajaokoka waweze kuwa wanafunzi. Wanakuwaje wanafunzi? Mnawabatiza kwa jina la Baba la Mwana na Roho. Kwa ubatizo ni sehemu kubwa sana ya kufanyika kuwa mwanafunzi, lakini pia kuendelea kuwafundisha. Kwa tuna kazi kubwa mbili ambazo katika imani yenye matendo zinatakiwa kufanyika. La kwanza, imani yetu inatutaka tushirikishe wengine habari za Yesu. Na ukisoma kwa makini, baada ya Bwana Yesu kuondoka, kuna mfano ambao aliutoa wakati yuko duniani ambao ninatamani sana tuweze kushirikishana na kuweza kuelewa. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu ile sura ya 25 mstari kuanzia wa 14.
Mathayo Mtakatifu sura 25 mstari kuanzia wa 14. Maandiko yanasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile yule mwenye talanta 2 naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea talanta 1 alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akasema talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana yule akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, naitambua kwamba wewe ni mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuweka hela yangu kwa watoa riba, nami nikija ningalipata hiyo yangu ya faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata alichonacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali na giza nje, ndiko kutakokuwa na kilio na kusaga meno. Maneno mazito kidogo. Yesu ametuagiza tukahubiri Injili. Tumepewa vipawa. Biblia inasema kwamba ni nguvu zote nimepewa mbinguni na duniani. Akawaachia wanafunzi nguvu zile alizopewa Bwana Yesu, kwamba ana mamlaka. Ndio maana unaweza kukemea pepo akakimbia, kwa sababu ni majina ya mapepo. Sasa unaulizwa mwezi wa kwanza umevuna nini kwa ajili ya Yesu? Hakuna. Na huyu mtumwa ambaye alikuwa ni wa ovyo anasema, anaanza kutoa sababu, unajua mimi nilikuona wewe, nilijua. Kwa mtu anakuwa na visababu sababu vingi vya kutofanya chochote na siku zinakwenda. Akaja mtumwa wa kwanza akasema, ulinipa 5 nimevuna 5. Akaja wa pili akasema, ulinipa 2 nimevuna hizi hapa nyingine 2. Watatu akasema Lakini Yesu anasema sifa ya mtu wa tatu, moja ni mlegevu na nyingine ni mvivu. Na ndio maana yeye anapenda kuongea maneno mengi lakini hakuna matokeo. Kwa hiyo ina maana Yesu anatuangalia kwamba amekupa wewe talanta ya kuokoka. Je, umewaambia wengine habari za Yesu? Je, umewaeleza wengine habari za kuhusu kifo, baada ya kufa unakwenda wapi? Je, umewaleta watu kwa Yesu? Yesu hajasema kwamba ukahubiri peke yake. Unaweza kuwahubiri, lakini Yesu anataka tendo lingine kubwa zaidi. Anasema wafanye kuwa wanafunzi. Kwa hiyo kinachopima sio kuwahubiria. Kinachopima ni kuwaleta wanafunzi kwa nani? Kwa Yesu. Je, wangapi unawashirikisha habari za Yesu? Sasa kuwaleta wanafunzi inabidi uchukue hatua nyingine ziada zaidi ya pale. Kama mtu ambaye ni Mkristo lazima uombe ili Mungu abadilishe ile mioyo iweze kwenda katika namna ambayo Mungu anakusudia. Lakini umepewa talanta. Talanta kubwa katika Mkristo aliyopewa ni maombi. Ni bure. Ni simu ambayo ni free anytime you call it. Unajua unaposema talanta sio kitu kimoja. Umepewa mdomo ndio unaweza kuwa umeongea. Lakini pia je, hatua gani imefanyika kwa ajili ya kuomba Mungu kwa ajili ya zile nafsi? Anasema wewe mtumwa mbaya na mlegevu. Hajasema tu mtumwa wa kawaida, amesema wewe ambaye ni mlegevu. Kwa kuna swali linaloitwa ulegevu katika kazi ya Mungu. Na kunapokuwa na ulegevu na uvivu hakuna kinachofanyika kwa sababu Mungu hawezi kuonekana.
Na Bwana Yesu alikuwa na hasira kwa sababu alimpa kila kitu huyu mtu, alimpa vipawa vyote, akampa na nguvu ya kutoa mapepo, lakini bado huyu mtu akawa ni mzembe na mlegevu. Ni mimi na wewe tunaambiwa. Watu wangapi tumewaambia habari za Yesu na kuwavuna kwa ajili ya Yesu? Watu wangapi tumewafanya wakaweza kumjua Mungu ambaye tunamwamini? Jioni leo tunaenda kujifunza namna ya kushirikisha watu wengine imani. Namna ya kushirikisha watu wengine imani. Biblia katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17 inasema kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Kwa haiwezekani watu wakapata imani bila kusikia. Na tunapokuwa tunakataa kushirikisha imani watu na kushare na watu Kristo na kuwafanya waweze kubadilika na kumjua Kristo, ndipo tunapozidi kumzuia Mungu asifanye matendo ya miujiza. Roho Mtakatifu anatafuta mtu ambaye ana moto wa kwenda kumhubiri Yesu na kueleza habari ya matendo makuu ya Yesu ili akaweze kumjua. Kwani injili ni nini? Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa wote waaminio. Kwa hiyo tunapopeleka habari za Yesu, kumwelezea Yesu kwa watu, wewe mweleze Yesu alivyo. Hayo mengine mwache Mungu afanye, na Mungu atambadilisha yule mtu kwa ajili ya kumleta katika kundi. Kwa naomba utambue kwamba vipawa ambavyo Mungu amekupa, afya ambayo Mungu amekupa, uzima ambao Mungu amekupa, pesa ambayo Mungu amekupa, atakudai. Sio kama imetoka hivi hivi. Kuna siku itaenda kutolewa hesabu kwa ajili ya kujua umeifanyia nini talanta ambayo Mungu amekupa. Ukiwa shuleni, hubiria watu. Ukiwa kwenye daladala, hubiria watu. Usikae na mtu kumwacha asisikie habari za Yesu. Swali, tunaweza kuwa tunahubiri kwa namna gani? Mpendwa, namna ya kuweza kushirikisha watu habari za Yesu. Maandiko yanasema kwamba imani huja kwa kusikia. Ili watu waweze kumwamini Yesu, ni lazima tukamhubiri Yesu. Kwa kuna hatua za kuchukua kwa ajili ya kuweza kumhubiri Yesu ili watu waweze kumjua Yesu. Kwa sababu it's a story, lazima una art of storytelling, lazima una uwezo wa kuweza kuambia watu hadithi za habari za Yesu, na huyo Yesu ambaye tunakuhubiria kwa hadithi mpaka leo yuko hai, hajabadilika. Kitu cha kwanza, lazima ujue kwamba au uambie watu kuhusu mpango wa Mungu wa amani, kwamba Mungu ameleta amani. Ukisoma Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza anasema tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa Mungu anataka kuwa na amani na wanadamu, na mtu pekee ambaye anataka atumie amani hiyo na wanadamu kuwa naye ni Yesu Kristo. Kwa tunahesabiwa haki kwa imani, sio kwa matendo. Kwa hata huyu mtu ambaye leo ananuka, bado Mungu anaweza kumsaidia kwa imani katika Kristo Yesu kuweza kushinda mambo yoyote na kuweza kumtumikia Mungu katika ushindi. Lakini pia ukiangalia kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee. Kwa ina maana usipomwamini Yesu unapotea, bali awe na uzima wa milele, na kwamba utakosa uzima. Kwa unapata vitu viwili, unapotea, na cha pili unakosa uzima wa milele. Lakini pia ukiangalia kitabu cha Yohana 10 mstari wa 10 anasema adui aji au mwivi aji ila auwe, aharibu na kuchinja. Lakini mimi nimekuja ili wawe na uzima, tena wawe nao tele. Kwa mweleze mtu habari za Injili, Injili ambayo ni simple ya kuweza kujua kwamba Mungu anampenda na nia ya Mungu ni kuweza kumfanya aweze kuwa na amani na Mungu. Ndio maana tunamhubiria habari za Yesu. Mpendwa, na amani na Mungu? Ndiyo. Mungu akubariki sana. Naamini pia umemwamini Kristo, umempokea. Songa mbele kwa imani. Mpendwa, na amani na Mungu. Je, maisha yako yanampendeza Mungu? Naomba leo nikwambie kwamba Yesu Kristo alikuja kuwa kipatanisho kati ya wewe na dhambi ambazo zinakutenga na Mungu Baba. Na kama uko tayari leo, Mungu amekupenda na ukimwamini atakuokoa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hatua ya kwanza kwa ni kuweza kujua kwa nini Unamletea habari za Injili. Kwa nini unamletea habari njema? Hatua ya pili ni kuweza kujua kwamba Mungu ametoa uhuru wa kuchagua. Mungu ametoa uhuru wa kuchagua. Mungu ametoa uhuru wa kuchagua. Mungu ametuumba kwa mfano wake, lakini akatupa uhuru wa kufanya uchaguzi. Ukisoma Warumi 3:23, kwa sababu watu wamefanya uchaguzi mbaya, imeleta matatizo. Warumi 3:23 anasema, Warumi 3:23 anasema, kwa sababu hii wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema katika njia ya ukombozi ulio katika Kristo. Kwa watu wote wametenda dhambi, hakuna mwenye haki hata mmoja. Wote wametenda dhambi, wamepungukiwa utukufu. Kwa hiyo hata wewe unapokuhubiria habari za Yesu ni kwamba una dhambi. Sasa unaondokaje na dhambi? Inabidi umwamini Yesu Kristo ili akuweke huru. Lakini pia Warumi 6:23 anasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Huko ndiko tunapowaambia watu habari hizi, Mungu anaongea na mioyo yao, anaichoma mioyo yao ili waweze kumwamini katika jina la Yesu. La tatu, unatakiwa kumweleza mtu kwamba sio kwa matendo mema. Mtu anakuambia mimi natenda matendo mema bwana. Sasa Yesu wa nini? Hapana, sio kwa matendo mema, kwa sababu hata mna mtu mwanadamu hata mmoja ambaye ametenda mema na atendi dhambi. Unaweza kuwa umemuudhi mtu, unaweza kuwa umemkwaza mtu, unaweza kuwa umekwazika. Yote hayo ni dhambi tofauti tofauti katika viwango tofauti katika maisha ya watu. Isaya 59 ule mstari wa pili unasema, Isaya 59 ule mstari wa pili unasema, lakini maovu yenu yamewafarikisha nyinyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, wala hataki kusikia. Kwa yoyote ambaye hajamwamini Mungu ni kwamba amekuwa na dhambi na hizo dhambi zimemtenga yeye na Kristo. Kwa hiyo Mungu amekaa mbali na huyo mtu. Jambo la nne ni kwamba Yesu alikuja kujenga daraja kati ya wanadamu na Mungu. Yesu alikuja kujenga daraja kati ya wanadamu na Mungu. Ndio kazi kubwa iliyomfanya Yesu Kristo aweze kuja katika ulimwengu huu. Yesu alikuja kujenga daraja kati ya wanadamu na Mungu. Kitabu cha Timotheo wa kwanza ile sura ya pili mstari ule wa 5, nitasoma katika jina la Yesu. Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari ule wa 5, nitasoma katika jina la Yesu. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo. Kwa hakuna njia nyingine. Yohana 14:6 anasema mimi ndio njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kupitia mimi. Kwa hakuna njia nyingine ya wokovu ambao mwanadamu amepewa. Inawezekana kuna majina ya watu wengi, kuna dini za majina makubwa makubwa, lakini naomba nikwambie Yesu Kristo ndio njia pekee ambayo Baba ameitoa kwa ajili yetu. Tuangalie Warumi 5 mstari wa 8, anasema bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tungali wenye dhambi. Kwa Yesu alikufa. Baada ya kufa kwa Yesu tuna msamaha wa dhambi tunapoamua kutubu na kumrejea Mungu katika jina la Yesu Kristo. Jambo la tano, tuwaeleze watu kwamba wanatakiwa muamini Yesu Kristo na kumtegemea, na Yesu anawakaribisha. Kwa baada ya kumweleza mtu habari za dhambi, Roho Mtakatifu atakuwa na mhukumu, atakuwa anaongea naye kwa ajili ya kumweleza kuhusu dhambi alizonazo. Baadaye unaambia kwamba Yesu sasa anakukaribisha jioni leo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20 anasema, tasoma katika jina la Yesu. Ufunuo 3:20 anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama nilivyomshinda Nilivyoshinda nitaketi pamoja na Baba yangu katika kiti changu cha enzi. Kwa hiyo kuna baraka kwamba Yesu ataingia ndani mwako, amani itarudi katika moyo wako, na Yesu atakula nawe, atakuponya magonjwa yote na atakunywa nawe kwa utukufu wa Mungu Baba. Lakini Yohana 1:12 anasema wote waliompokea aliwafanya watoto wa Mungu. Kwa unapompokea Yesu, Mungu anakubadilisha, unaondoka katika hali ya kuwa binadamu wa kawaida, unafanyika mtoto wa Mungu. All that received Jesus Christ, he made them to be sons and daughters of God. Kwa wewe ni mtoto wa kike na wa kiume wa Mungu Baba kwa utukufu wa jina lake. Lakini kitabu cha Warumi sura ya 5 ule mstari wa 8 anasema, bali Mungu aonyesha pendo lake mwenyewe kwetu kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Leo tunaongea habari za Yesu ambaye alikufa kwa sababu ya sisi, lakini ukiangalia Warumi 9 pale pale mbele yake kidogo, 10 mstari wa 9 anasema, sikiza kwa makini. Warumi 10 mstari ule wa 9 anasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa utaambia sasa mtu, nakuomba sasa uweze kumkiri Yesu. Na baadaye Yesu anasema baada ya kumkirisha mtu na kumfanya aweze kumjua, unapaswa kuchukua hatua ya kumsaidia aweze kubatizwa. Na bila hivyo ni kwamba atakuwa hajatimia. Lakini baadaye unatakiwa pia kumfundisha ili kuweza kusimamia na kukulia wokovu. Kwa kuna hatua tatu za msingi. Kwa mistari ambayo tumesoma, naomba hiyo ni msingi wa mahubiri katika shika kichwani ya mistari. Na ukikaa nayo kichwani itakusaidia unapoongea na mtu, unaongea maneno ambayo yamejaa heri na uzima. Usiongee mtu bla bla. Usiongee na mtu habari ambazo ye mwenyewe hazielewi. Usiongee na mtu kitu ambacho kitamchanganya baada ya kumsaidia. Ongea na mtu kuhusu habari za Yesu ambaye yuko hai na ana uwezo juu ya maisha ya wanadamu. Mpendwa, baada ya kusema hayo, ni muhimu sana tukachukua hatua sasa tunapomaliza somo la imani kwenda kumshirikisha Yesu Kristo kwa watu wengine. Vinginevyo tutakuwa ni kama watu ambao tumepewa talanta. Umepewa talanta ya sauti, umepewa talanta ya kuimba, umepewa talanta ya kuongea na watu, umepewa talanta ya kusoma shule, umepewa talanta ya kukaa na watu, bado huwezi kuwashirikisha habari njema za ufalme. Na ukiwa mtu kama huyo, utakuwa kama mtu ambaye Yesu anasema kwamba nitakutupa katika kisima, katika ziwa ile la moto, kwa sababu wewe unifai. Anasema kutakuwa na kusaga meno. Na kama nilivyosema tangu mwanzo, chanzo kikubwa cha matatizo yote haya ni ulegevu na uzembe, kama Yesu alivyokuwa amesema. Kwa unapokuwa na ulegevu katika mambo ya Mungu, ni kwamba utakuwa kama yule mtumwa ambaye alichukua talanta akaificha katika chini ya mchanga. Sasa faida yake nini? Kama tutachukua hatua na kutembea na Yesu, Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5, naomba nisome. Anasema, kisha nikaiona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa na mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwako tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwako tena, ya kwamba mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kiti cha enzi asema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika kwamba maneno haya ni amini na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Jua utakapomaliza kazi ya kumhubiri Yesu kwa watu, jifunze, usiruhusu siku ikapita bila kumwambia hata mtu mmoja habari za uzima, ili talanta yako isioze. Lakini pia jifunze utumia talanta yako kwa ajili ya kumtumikia Mungu, sio kwa ajili ya kitu chochote kingine. Vinginevyo siku moja tutaulizwa na Baba.
Kwamba nilikupa talanta ya mdomo, nilikupa talanta ya sauti, nilikupa talanta ya kukutana na watu, umewaambia nini habari za Yesu? Anasema atakayenionea haya chini ya jua, na mimi nitamwonea haya kwa Baba yangu. Wapendwa, pamoja kwamba tunaishi katika dunia hii, makao yetu sio katika dunia hii. Safari yetu ni ya kwenda mbinguni. Sisi sio wenyeji wa dunia hii, sisi ni wenyeji wa mbinguni. Kwa hiyo tunapaswa kuishi katika maisha ya kujua kwamba hapa tunapita. Kwa hiyo tunapaswa kumhubiri Yesu Kristo na kuwaambia wengine habari za uzima wa milele. Ili ukimpokea mwanafunzi mmoja, moja nikwambie, ukimleta mwanafunzi mmoja kwa Yesu au ukamfanya mtu mmoja akamjua Yesu, kuna ujira usiokuwa wa kawaida. Kwa sababu Yesu anasema nitakuwa pamoja nanyi mpaka utimilifu wa nini? Wa dahari. Bwana Yesu hatakuacha. Ukimwonea haya Bwana Yesu, naye atakuonea haya mbele za nani? Za Baba yake. Ukimwonea haya Bwana Yesu, naye atakuonea haya utakapokuwa unamuita kwa ajili ya nini? Ya shida. Napomalizia, kazi kubwa ya Mkristo ni kuweza kuishi maisha ambayo yanamtangaza Yesu saa zote. Wanasema katika maisha yetu tutakapohubiria watu habari za Yesu, tutakapohubiria watu habari za neno la Mungu, kama maisha yetu wenyewe hayaendani na neno la Mungu, ina maana kwamba watu watashindwa kutuelewa. Kwa hiyo tunapaswa sisi wenyewe tuishi Ukristo. Sisi ni kitabu kilicho wazi ambacho watu duniani wanatusoma. Na katika kusoma huko tunapoambia maneno ya Mungu, tutakuwa tumeshawafikishia tayari ujumbe wa kutosha kabla hata kwenda kuambia maneno ya Mungu, kwa sababu watasoma kitabu kilichoandikwa Yesu katika maisha yetu. Ukristo wetu ni talanta, na talanta hiyo inabidi tuishi katika maisha ambayo yanamletea Mungu matunda. Ukiangalia kitabu cha Wagalatia ile sura ya 5 ule mstari wa 22, ameweza vizuri kuhusu matunda mbalimbali ya Roho Mtakatifu. Labda tumalizie hapo. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Wagalatia 5:22. Anasema kwamba na tunda la Roho ni ili, ambao ametaja matunda mbalimbali, lakini kabla ya pale alieleza kuhusu matunda ya mwili. Wagalatia sura ya 5 ule mstari wa 22, nitasoma katika jina la Yesu. Anasema, lakini tunda la Roho ni upendo. Hiyo ndio perfume yako. Furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Anasema juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na anasema hao walio katika Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho, tuenende kwa Roho. Tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana. Wapendwa, Yesu anarudi na hatujui kwamba maisha haya nani atatangulia. Kuna siku tutamwaga mmoja wetu. Swali moja ambalo ni la msingi kwa kila mmoja wetu ni kwamba tumejipanga vipi kwa ajili ya kutoa hesabu mbele za Baba? Zile talanta, ule wokovu ambao Mungu amekupatia, umeweka vipi tayari kwa ajili ya kumwambia Bwana Yesu, nilikuona wewe ni mkali sana, nikashindwa kuhubiri Injili. Yule mtu mmoja akaenda kuficha talanta chini ya uvungu, akasema huyu bwana ni mkali sana, huyu bwana ana mambo ya kukamata watu. Lakini Yesu jioni leo anakuambia usiwe mlegevu kunihubiri mimi, usinionee haya mbele za watu, nami nitakuonea haya mbele za Baba yangu. Kwa chukua ujasiri kuanzia jioni ya leo tunapomaliza somo la imani, anza kuwashirikisha wengine imani yako. Na unapataje kushirikisha imani yako watu wengine? Nimekwambia hatua ya kwanza, kumbuka mistari ya Biblia ambayo itakusaidia kuwashirikisha, kwa sababu imani haiji kwa maneno, haiji kwa bla bla, inakuja kwa kusikia. Na kusikia kitu gani? Kusikia neno la Kristo. Jioni leo, kwa ajili ya kujiandaa na kujiweka sawa kwa ajili ya utumishi ambao Mungu ametupa, tunaenda kushiriki pamoja meza ya Bwana. Ndio tendo ambalo litatuungamanisha sisi na imani yetu, ili kwamba maisha yetu yakapate kupata mwamko mpya na imani mpya. Meza ya Bwana ni nini? Meza ya Bwana ni agizo maalum la Yesu Kristo.
Kwa kila Mkristo kwamba kila tunapomkumbuka Bwana Yesu na msalaba wake na kumhubiri, yatupasa kushiriki mwili na damu yake. Ni ishara ya kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Katika mwili maana yake ni kifo. Kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Tumepona. Yeye alichukua madhaifu yetu akabeba dhambi zetu. Lakini katika damu maana yake ni agano jipya ambalo ni patanisho kati ya mwanadamu na Mungu, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, kupitia damu ya Yesu ametoa condition kwamba kila mwaminie ataokoka, asiyemwamini atapotea. Tunapoenda kushiriki meza ya Bwana, tunamwambia Baba, tunaomba katika miili ya udhaifu inapoungamanika na mwili mtukufu wa Yesu Kristo, kila magonjwa, kila maradhi yapate kutoweka. Baba, tunakukumbusha ahadi yako kwamba Mungu wetu, tunapoamini Yesu Kristo tunapata ushindi juu ya dhambi, tunapata ushindi juu ya mateso na tabu mbalimbali, tunapata tumaini la uzima wa milele. Jioni leo tunaposhiriki, kuna jeshi kubwa la malaika wa mbinguni pamoja na watakatifu wanashiriki pamoja nasi. Lakini kama maandiko yalivyosema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 11 mstari wa 26, anasema wengi waliposhiriki bila kuwa na kujiandaa walikufa, na wengi wanaumwa. Kwa inakupasa kuweza kujitakasa kabla ya kwenda kushiriki meza ya Bwana. Hemu itakase nafsi yako. Kwa ninaomba nitoe dakika chache, hebu ongea na Mungu wako kwa ajili ya utakaso wa roho, mwili na nafsi yako. Baba, dhambi yoyote naomba unisamehe. Hospitali watu kimbii. Kuna watu wanaogopa kushiriki meza ya Bwana, nasema sasa mimi maisha yangu yamekuwa na matendo sio masafi, kwa hiyo inawezekana nikashindwa kushiriki meza. Kukimbia sio jibu. Anasema tukisema kwamba hatujatenda dhambi tutakuwa tunajidanganya, lakini tukizitubu dhambi zetu na kuungama, yeye ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu zote. Kwa jioni leo tunapoenda mbele za Baba kwa ajili ya kuomba msamaha, wakati tunapata wimbo mmoja wa kuabudu, ninaomba uende kwa Mungu kwa kumaanisha na umuombe Mungu kwa kumaanisha kwamba Baba, ninaomba utakaso, naomba msamaha katika jina la Yesu. Baba, ninaomba uzima, ninaomba afya katika jina la Yesu. Ninatubu dhambi zangu zote ambazo nimefanya kwa kuwaza, kwa kufikiri na hata kwa kutenda. Ninakuomba Mungu wa mbingu na nchi unihurumie. Kwa inua sauti yako juu tunapoenda kumwomba Baba mbele za uso wake. Baba turehemu, Baba tupe kibali. Hebu tulia na Mungu wako, mtafakari ndani ya moyo wako, mruhusu aingie ndani mwako kupe utakaso katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru jioni leo. Asante kwa ajili ya kibali cha tofauti ambacho umetupa Bwana, na roho uzima ambaye anafanya kazi ndani ya maisha yetu Bwana. Jioni leo kwa unyenyekevu mwingi Bwana, ninaomba utakaso wa roho, mwili na nafsi yangu Bwana. Ile nguvu ya msalaba ambayo iliingia ndani yangu, ninaomba ikatakase mwili wangu, ikatakase roho yangu na kunipa kibali tena mbele zako Baba. Ninaomba roho ya uzima ingie ndani mwangu Bwana na kuleta uzima katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninaomba rehema Bwana katika jina la Yesu. Ukutane tena Baba na maisha yangu kwa namna tofauti. Baba, ukanirehemu na kunisaidia. Ninaomba utakaso kwa ajili ya kanisa lako Bwana. Pale ambapo Mungu tumeenda kinyume cha mapenzi yako, ninaomba rehema Bwana. Ninaomba ukatakase kusanyiko lako Baba, ukatuhurumie na kuturehemu katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, ninaomba msamaha kwa ajili ya macho, naomba msamaha kwa ajili ya midomo, naomba msamaha kwa ajili ya mikono na matendo yoyote ambayo kinyume cha mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, ukaturehemu, Baba, ukatuhurumie na mkono wako wenye nguvu Bwana, usituhesabie dhambi, bali katika Kristo Yesu tutakase kwa upya. Utupokee Baba kama watoto wako sawa na neno lako katika jina la Yesu. Keriendo robosa mekereba shindo robosa makariendo robo jemekerebo kariendo robo semekereba makariendo robo jemekereba makariendo robosa makarendo rebo kariendo robo jemekeremosa katika jina la Yesu. Baba, naomba kibali.
Ukaweke tena alama ya wokovu katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Hallelujah. In Jesus' name. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitaomba chukue kila mtu mkate na divai, alafu tutakwenda kupata maelekezo. Usifanye kunywa kabla hujaambiwa maelekezo, katika jina la Yesu. Wakorintho wa kwanza, naomba nisome Biblia, kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 11 mstari wa 23. Nitasoma katika jina la Yesu. Anasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliwapa nyinyi, ya kuwa Bwana Yesu siku ile alitolewa alitoa mkate. Naomba uchukue mkate. Anasema, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mwili wa Yesu. Baba, mkononi mwangu nimeshika mkate uliotengenezwa na mikono ya wanadamu. Ninaomba jioni leo kwa imani mkate huu upate kubadilika kuwa mwili halisi wa Yesu Kristo. Ninapoenda kushiriki Bwana, ninaomba kila udhaifu katika mwili wangu ukapate kufa kwa jina la Yesu. Kila maradhi katika mwili wangu yakapate kunyauka kwa jina la Yesu. Kila magonjwa katika mwili wangu yakapate kuharibiwa kwa jina la Yesu. Baba, ninatambua kwa kupitia mwili huu, kwa kupigwa kwako mimi nilipona, kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Hivyo shetani hana nafasi tena juu ya mwili wangu, mapepo na majini hana nafasi tena juu ya mwili wangu. Mimi ni kiumbe kipya kwa damu yako ya thamani. Baba, ninashiriki mwili huu nikitoa shukrani nyingi kwa ajili ya msamaha, kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya nguvu ya ushindi juu ya maisha yangu. Baba, kwa jina la Yesu, kila mamlaka ya giza ambayo imetumia njia za siri kujificha eneo lolote la mwili wangu, ninaomba Baba, naposhiriki mwili huu, moto wa Eliya ukapate kuangamiza kila utendaji wa shetani katika jina la Yesu. Baba, ninashiriki mwili huu kwa ushindi, kwa imani, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tushiriki mwili. Naomba nisome mstari wa 20. Nachukua tafadhali divai yako, usikilize. Anasema, na hivi baada ya kula akitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninachukua kikombe hiki cha divai, ninakiinua juu mpaka Kalvari, ninakinga ile damu ya Yesu iliyomwagika pale, ambayo ni damu ya upatanisho kati ya mimi na wewe. Baba, ninaomba ninapokunywa damu hii, ninaomba ninaposhiriki damu hii, chochote ambacho ni kinyume cha mapenzi yako ndani ya maisha yangu ikapate kufa kwa jina la Yesu. Ninaomba Baba, nguvu yoyote ya dhambi ambayo imetamalaki akili zangu, mwili na roho yangu, kwa sababu ya mwili huu, kwa sababu ya damu hii, Baba, nikapokee nguvu ya kushinda dhambi, ya kushinda uharibifu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba sawa na neno lako kwamba Mungu, ninaposhiriki damu ya Yesu, mimi ni mtoto wa Mungu, mimi nimekuwa mwana wa Mungu. Ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
Baba, ninaomba ninaposhiriki damu hii, mamlaka yoyote ya giza inayofuatilia maisha yangu ikapate kufa katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba ninaposhiriki damu hii, mamlaka yoyote ya giza inayofuatilia maisha yangu ikapate kufa katika jina la Yesu.
Mtandao wote wa kuzimu ambao unasema tutaona na unapeleka taarifa, ninaomba ukapate kuharibiwa kwa moto kwa jina la Yesu.
Mtandao wote wa kuzimu ambao unasema tutaona na unapeleka taarifa, naomba ukapate kuharibiwa kwa moto kwa jina la Yesu.
Baba, napokunywa damu hii, naomba ingie kwenye damu yangu ikapate kubadilisha kila uchafu, kila uharibifu katika jina la Yesu.
Baba, ninapokunywa damu hii, naomba uingie kwenye damu yangu ikapate kubadilisha kila uchafu, kila uharibifu katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba kupitia damu hii, kila aina ya mbegu, kila aina ya mapandikizi ya nyumba baba yangu, ya nyumba mama yangu, kwenye maisha yangu yakapate kufa kwa jina la Yesu.
Baba, ninaomba kupitia damu hii, kila aina ya mbegu, kila aina ya mapandikizi ya nyumba ya baba yangu, ya nyumba ya mama yangu, kwenye maisha yangu yakapate kufa kwa jina la Yesu.
Ninashiriki damu hii katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Nashiriki damu hii katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Naomba tushiriki damu. Endelea kumtafakari Mungu. Hebu ongea na Mungu wako. Angalia mwili unapokuwa unafanya kazi kwa ajili ya uponyaji. Angalia damu inayofanya kazi kwa ajili ya kuinua mbele za Bwana. Kari andurobose. Mekereba shindurobosha. Makari andurobo de makasi andurobose. Kori andurobo jemekerema siundorobosa. Mekereba rokobosha mika rekemasio. Katika jina la Yesu. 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 Baba, asante. Oh, pokea sifa Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe. Oh, ninapokea uzima. Napokea amani ya Kristo sasa. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninaomba tumalize ibada yetu. Naomba nyoshe mikono yako miwili juu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya ibada jioni leo. Mwambie asante Bwana kunena katikati yetu. Asante Bwana kutupa kibali mbele zako. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako. Baba, niko tayari sasa kutumikia. Sitakuwa mlegevu tena. Sitakuwa mvivu tena, bali nitafanya kwa bidii kama vile mtu ambaye anasubiri kupata ujira kutoka kwako. Naomba uamshe akili zangu, uamshe miguu yangu, nikakutendee Baba ambao umekusudia. Ninaomba yote haya katika jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Amen. Tuseme pamoja neema, neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe na sote sasa na hata milele. Amen. Mungu awabariki sana. Enendeni kwa amani ya Bwana na mkono wa Bwana uendelee kuwalinda kwa jina la Yesu. Amen. Amen.